Lakini leo hii mimi nakwambia Babu Owino akipewa hiyo ticket
Ya ODM.
Ya ODM, eh? Nakwambia leo hii Babu atakuwa governor,
Akipewa tiketi ya ODM.
Atapewa, atakuwa governor, na hata asipopewa anaenda kusumbua sana, anaenda kusumbua sana.
Hata asipopewa.
Hata asipopewa anaenda kusumbua sana. Mimi nakutayarisha katika uongozi wa His Excellency Babu Owino, Governor Nairobi. Na unajua napiga one time, ananiachia kama amepanda juu, nimeshikilia Nairobi.
Anapanda juu.
Yes.
Anaenda wapi huko juu?
Huko sasa ni rais, kwa sababu 2032 inaenda kupata kiwanja iko Iko free.
Haiko free.
Inaenda kupata kiwanja iko free, ni vita ingine tofauti. Ni vijana sasa wameingia pale. Ndindi anataka, Babu anataka, nani anataka, yani sasa ni vijana wa hii rika yetu sasa ndio wako pale.
What do you mean 2032 kiwanja kitakuwa free?
Kwa nini? Si Ruto atakuwa amemaliza yake?
Wewe unasema Ruto atapewa 2027 kwani wewe?
Mimi siwezi, sijasema.
Unasema nini wewe?
Mimi sikia, Sikiza.
Unasema nini? Unasema nini? Unasema nini?
Ngoja nikwambie.
What are you saying?
Ngoja nikwambie.
Niambie.
Leo hii na nataka unisikize vizuri kabisa.
Niambie.
Ruto kurudi inaenda kwa ngumu. Kumtoa ndio sasa ngumu zaidi. Unanipata? Unanipata? Sijui kama Unanielewa.
Kurudi?
Ni ngumu.
Kumtoa?
Ndio ngumu zaidi. Rais William Ruto anaenda kwa rais tena, anaenda kushinda mbali sana, mbali sana.
What do you mean? Na hii pressure yote ambayo Gen Z
Sijaona mtu wa kumtoa, sijaona mtu wa kumtoa, hata mtu wa kumsumbua. Ndio kwa sababu naona anaongea akiwa na ile confidence, anasema sahii siasa bado itafika, itaamuliwa. Siasa bado, Mwakideu, wachana na hii pressure. Siasa bado, siasa bado.
Baba atamaliza naye safari.
Haya, nani anaenda kumtoa?
Baba atamaliza naye safari.
No, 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 tuende, umeniuliza nani kama wewe, nani anaenda kumtoa?
Well, mimi sijui.
Ah,
Sana. Lakini Mr. Speaker, mimi kama opposition leader kwa hizi bunge zote, mimi nasema tu kweli, Ruto ni one term president. Hakuna kitu ingine. Na nimesikia na leo nilisikia, nilikuwa nasemanga na huyu hizi vitu Gachagua anasema huyu jamaa anaweza fungua hata tap ya maji anafungua hata transformer hii kadogo. Ni ukweli ama si ukweli? Lakini tembea uone mingi leo hii huyu jamaa anafungua barabara ya Kiraka. Nimeona. Na hata kama wanakasirika hapa, ndugu yangu, hii barabara pale ni Kiraka, ndugu yangu, hapo ni Kiraka. Na mimi nimeshangaa sana, hata barabara, hata Magoba alikataa kufungua, hata nini, mimi sitaenda State House.
Wewe msipige songa songa, ona ona wewe msipige songa songa. Msipige songa songa bwana. Mbona mnataka kupiga?
Nasema hivi, wacha nimalizie. Nasema hivi. Nasema hivi. What I know. Wacheni kukaa na wasiwasi, tuko sawa. Hey. Na nasema challenges lazima ikue. But mimi kitu nimeona, rais amepromise ati atajenga barabara karibu 170 kilomita, na leo hii amekuja kufungua kilomita 2 kilomita. Ndugu yangu, mahali wa Kenya wanaelekea hii, huyu mtu kweli leo amedanganya watu mpaka akacheka. Akacheka, anaona hawa watu ni mafala kweli, na wanasema two term. Wale watu walikuwa na mabango ya two term karibu na pale kwa duka yako, watu wanawaambia we rarua hizo vitu, na wakararua, we bado unasema ni two term. Kama Ruto mwenyewe ndiye anajua ni two term, yeye mwenyewe anajua ni one term, anajua yeye anaenda, anajua ni one term. Na sasa kidogo, kama yeye mwenyewe ndiye umejua unasema uongo juu umevaa kofia yake. Unasema uongo na we mwenyewe masaa ulienda hapo, hata kuna kitu moja hata umetoka naye. Sasa kinataka kumwambia watu, ndugu yangu, sisi wa vijana tuko na shida. Kusema tu kweli, wacha niseme hili kitu nagusa wa vijana. Tuko na shida mingi sana.
Kusema tu kweli, hakuna mtu anaweza acha kazi yake ama mtu anaweza omba ruhusa kwa muhindi aende asikie uongo ya William Ruto. Na leo hii watu wengi walienda pale, hakuna hata kitu huyo Ruto amesema vile hata watu watapata ajira, hakuna.
Angalia kamera.
Yeye amesema mambo yake, amejenga anakujengea nyumba pale, amekuja kufungua barabara hiyo 2 kilomita, alafu akarudi. Leo hii nani amepata ya kurudi naye kwa nyumba? Hakuna. Vile ulirudi vile utaenda. Sawa? Juu unajua nakugusa na utalia sana. Kitu nataka kumwambia watu, Mr. Speaker, Ruto anaenda nyumbani. Kama hii Jacaranda moja anataka kujenga hosi, anataka kujenga stadium, anataka kujenga shule. Sasa huyu jamaa, yeye ni muongo ama si muongo? Ni muongo ama si muongo? Huyu jamaa ni muongo. Huwezi sema hata hii Jacaranda ujenge shule hapa, ujenge stadium hapa, ujenge hosi hapa. Kwani Jacaranda ni ngapi hapa Kenya? Sasa nataka kumwambia watu, nyamazeni magunzi wa Ruto, nyamazeni. Gunzi wa Ruto nyamazeni. Gunzi nyamazeni. Sawa. Nikimalizia Mr. Speaker, nyamazeni, nyamazeni. Order, order, members.
Tulia, umanyire shakholanga. Mimi unaringanga na hizi vitu za kutembeza nini?
Sawa.
Kwa industry miaka ngapi mnatumia kununua hizi bro?
Mr. Speaker, mimi mahali umekataa hapo ndiye nagusa.
Miaka 10 bado mnatumia simu.
Hapo kwa Ruto mahali unakataa ndiye bado nitasema.
Hii simu nayo, bei ya hii simu peke yake ni hii combination yako yote.
Na nikimalizia, najua wewe unapiga kelele au kuweka Ruto na ule mtu alimweka ndiye anataka kumtoa.
Kwani bro, lazima useme ukweli.
Hauna nyota ya kuweka watu, it means anaenda nyumbani.
Kwani lazima useme ukweli.
Hapa niliinvest.
Hiyo ni kweli. Hapo.
Lakini ukienda mahali wanasema nataka kamera, utaniambia bro, utanitumia ya kwamba
Hiyo ni one term president. Nikimalizia na Babu Owino. Sawa, ni sekunde kama 30.
unajua nimeenda kwa Ruto pale nikaambiwa pale VIP lazima ukuwe na kamera.
Mr. Speaker, nikimalizia na Babu Owino, nimesikia mwingine amekuja hapa anasema unamjua ama hujajua?
Nikasema pale kwa Ruto kwa carpet, nikaambiwa hapa sawa, inabidi uko na press, lakini lazima kamera hapa.
Ndugu yangu, hapa inachukuliwa na mtu anachukua ni Babu Owino.
Sema hapana.
Hiyo peke yake. Hiyo ni Babu Owino. Na kama hutaki, hata wewe unapiga kelele hapo unauliza swali mingi. Babu hataki kura yako. Kuna mtoto hataki na tunachukua. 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 Hiyo kura unakuja nayo sasa tukuje kubembeleza.
Babu naye.
Usiku mwana.
Babu! Babu!
Babu ndiye atakuwa gavana ya Nairobi hapa.
Amen.
Umetuzoea nyinyi.
Na hiyo tumeshajua atachukua.
Hata mkivaa makoti.
Sasa hiyo hata useme nini?
Babu Owino.
Sakaja afanye nini? Akuje na ODM, abebwe mkono. Lakini hapo ni Babu Owino.
Owino, mnaleke hapa.
Kama hutaki Babu ama Nairobi.
Hata mvae masuti, hata mvae, hata mfanye nini?
Omosh. Omosh.
Ni Babu Owino.
Mimi nataka kuongelea mada yenye imeletwa ya kwamba Rais William Ruto anafanya kazi ama hafanyi kazi. Na mimi nataka kusema ya kwamba mimi msimamo yangu, mimi naunga serikali ya William Samoei Ruto mikono. Na niko na sababu ya kuiunga mkono. Na William Ruto wakati alikuja pale Catholic alisema ya kwamba hii barabara itatengenezwa na atajenga affordable housing hapa na pia stadium itakuwa hapa. Na tumeanza kuona akifanya kazi. Hii barabara imetengenezwa iko sawa. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto apewe nafasi afanye kazi. Kuna yule ambaye alisema hapa ya kwamba ukitaka kutongoza msichana lazima umwambie maneno matamu matamu. Hiyo ni ukweli. Wale wanaume ambao wako hapa wanajua ya kwamba ukitongoza msichana sio lazima umwambie ukweli yote, lazima umwambie uongo kidogo. Lakini ukienda pale kwa kitanda, ile kazi yenye unafanya ndio itafanya uende ingine tena. Na mimi nataka kusema ya kwamba hakuna yule mwanaume ambaye anaweza piga Shot moja tu na aridhike. Kwa hivyo mimi nataka William Samoei Ruto apewe nafasi nyingine achape shot mbili, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza ridhika na shot moja. Yaani saa zile anapiga shot unapigiwa kelele. Utafanya ile kitu inaitwa premature ejaculation. Yaani utamwaga kabla ufike ile time ya kumwaga. Kwa hivyo peeni Ruto nafasi afanye kazi ili arudie yake ya pili.
Kwa hivyo ndalakhubolanga otsie olole omundu alafu niwakhanyola nombolera mbu hiyo ni yangu.
Mimi nataka kusema ya kwamba Ruto ni rais mchapakazi, Ruto ni rais ambaye anaunganisha nchi, Ruto ni rais ambaye hana ukabila.
Last time khwakhuweresia ngomu nora munwa. Nokhaya mbu ndalakhola nini tawe. Esie khuwetsanga obufeshi.
Kwa hivyo Ruto afanye kazi 10 bila break.
Amakhuwa kano kata nefwe tawe.
Kuma bila break.
Tawe bwana, rulayo. Lekha makhuwa kawakhachaka tsa bwana.
Haya.
Sasa unataka kuanza kunini kitu yenyewe.
Haya. Tulia, tulia.
Kuma bila break.
Haya.
Unaona hizi magames unaanza. Hizi magames hizi ndio mamaster, achana nazo.
Mambo ya ugavana wa Nairobi hapa. Mambo ya ugavana wa Nairobi hapa.
Hizo vitu achana nazo.
Mambo ya ugavana wa Nairobi.
Hizo vitu nakwambia achana nazo.
Sisi tunangoja paredi ya Nairobi ipangwe.
Tawe, hata hiyo 1,000 bro. Hiyo 1,000 inaokolea mahali.
Ikipangwa vizuri, sisi kama watu wa Embakasi East tutajua mahali tutaelekeza.
Watu tuko na majukumu mingi bro kama wewe. Usifikirie ni wewe tu uko na
Kama tutaamua ni Babu Owino ndiye atachukua kazi ya ugavana.
usijaribu hiyo mchezo. Hata nini si umeona?
Kuna yule ambaye alikuja kupotosha watu hapa ya kwamba ati Babu atakuwa naibu wa Ann Kagure.
Fanya hivi.
Hiyo ni uongo ambaye angefaa kuachwa apewe nafasi kusema uongo kama hiyo.
Sasa tunalipa mafisi bwana, vitu chini. Usianze kufikiria mambo ya
Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba wakati ikifika ugavana wa Nairobi
usianze kunini. Huyu jamaa anajua, huyu anajua. Fanya hivi. Tuma. Usikie. Tumia hizo tatu, mimi so tatu, kule so nne.
ugavana wa Nairobi itapangwa vizuri,
Umefanya nini?
na kwa saa hii hatuwezi tukasema Sakaja hajafanya kazi mzuri ama ni Babu Owino.
Hiyo ukora nyinyi ndio mlitufunza tena, mnataka kitabu mliandika ndio sisi tunasoma. Wacha tusome tujue syllabus.
Speaker. Speaker, chukua namba.
Sasa nakuuliza aje? Unataka.
Biblia inasema utavuna ile ulifanya nini? Huyu Bwana William Ruto ambaye ni rais, kuna wenye walimpanda, na leo harufu ya siasa, kuna wenye wakiona Ruto leo wanafunga mapua, na kuna wenye wakimuona wanafurahia, na wenye walimpanda wakimuona leo wanafunika mapua, hawataki hiyo harufu. Na kuna wenye wakumpanda wanataka hiyo harufu yake. Hivyo ndio siasa inaenda leo, upende usipende. Ukweli ni hii. Kule nyuma, kama tujasahau, sisi kama watu wa Azimio tulisema huyu jamaa hapana, lakini kuna watu wengine walisema huyu jamaa ako sawa, mpaka wakatuambia ati ni maombi sio uchawi, ni maombi sio uchawi. Lakini leo wanasema ni uchawi sio maombi, ni uchawi sio maombi. Sasa sisi tumeamua ya kwamba huyu jamaa mwenye mlikuwa mnasema ni mbaya, sisi tunasema leo ni mzuri. Unajua ni kwa nini? Hata mara nyingi sisi tunatoka hapa karibu na lake, hapo tunakulanga samaki hapo, na tulikaa chini tukaangalia ni kwa nini tukisimamisha Bwana Raila Amolo Odinga saa yote chini, na watu wengine wana celebrate na sisi tukilia. Na tuliweka mkutano tukasema ni vipi tunaweza fanya ili hao wenye wanatucelebretia pia waweze kulia. Tukasema basi sasa sisi tumekuja na mbinu mpya. Nyinyi mtatoka kwa wingi mnapiga kura, alafu sisi tunaichukua. Mtapiga na tunachukua. Hata saa hii mjipange mahali mtapiga, sisi tunaichukua. Lakini ile tumepiga tumeingia pia, hiyo ni yetu. Unajua ile ujanja mwanamke, mwanamke pesa yake ni yake, lakini pesa yako ni yenu. Sasa sisi hiyo ndio mbinu sasa tuko naye mpya.
Na hii mbinu hamutaigundua. Hata mkiweka mkutano ngapi, hii mbinu hamutaigundua. Sisi serikali ile inaingia, hiyo ni yetu. Kwa hivyo asante sana Bwana William Samoei Ruto. Mimi niliona tu, sikukuwa hata alikuwa huku, nimeona hata wameongea sana na almost one hour. One hour, sijui kama umepasa habari ya kwamba sisi tuko kwa serikali. Sasa wenye wako nje, ule jamaa anaitwa Bwana Riggy G, yeye alituambia hata apewe mzee adeal na yeye once and for all. Sasa leo tuna deal na yeye once and for all. For all. Hata kule imebakia tu, hata na nyinyi mtaona tutang'oa Kalonzo pale na tung'oe ule Matiang'i tuweke pande hii. Game kwisha. Asanteni sana, bado tutarudi, siasa itaendelea. Nimeshukuru sana, asanteni sana.
Game kwisha.